Leo imekuwa ni siku yetu njema kabisa, na katika miaka yote naona mwaka huu mmejitahidi sana kunifurahisha vijana wangu, mnanielewa, na ninaona chama chetu kitakuwa kina mafanikio zaidi na tutapata ongezeko kubwa la watu. Bantu, hongera sana kijana, lakini kafara hii haiwezi kuwa yako. Pole sana. Kama unavyojua hawezi kuwa sadaka yoyote inayokuja kwenye madhabahu hawezi kurudishwa.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Karibu sana.
Asante mama Nabii. Samahani, nina shida. Mdogo wangu amepotea.
Amepotea?
Ndiyo, na amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Amepotea tangu lini?
Ni muda kidogo sijamuona nyumbani mpaka saizi, na sielewi hata yuko wapi, sielewi amepata na tatizo gani.
Pole sana.
Asante.
Umeshatoa taarifa sehemu yoyote?
Hapana, nimekuja kwako kupata msaada. Wewe pamoja na Nabii mniombee mdogo wangu arudi.
Sawa, usijali. Mdogo wako alikuwa ni mtu mzuri na kanisani hapa alikuwa na bidii sana. Hizi taarifa tunamfikishia nabii na tutafanya maombi maalum kwa ajili yake. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Poleni.
Asante.
Mungu awatie nguvu sana.
Amina.
Amina.
Nashukuru.
Kweli leo kazi ngumu, mia saba toka asubuhi. Yaani Alhamisi siku mbaya. Daesta.
Ha? Maineke.
Mtumishi huyo. Bwana Yesu asifiwe dada yangu.
Amina.
Nimeona si vyema ukapita ukapitiliza nikuite. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Lakini licha ya yale yote yaliyotokea juzi, mimi nimeona nikuite dada yangu, tusalimiane, tusameheane, kwa sababu hata Mungu anapenda sana moyo unaosamehe. Pole lakini dada yangu kwa yanayoendelea. Mungu akutie sana nguvu.
Pole ya nini?
Kuna habari nimezisikia huko mtaani, na sidhani kama kuna mtu ambaye hafahamu kuhusu hili. Nasikia kwamba mume wako Ndele amekukimbia dada yangu. Natoka mwanzo mimi nilikwambia, mimi nikiongea kitu nakuwa nimeona mbali. Lakini wewe mwenzangu nilivyokuambia kwamba achana na Ndele, sijui ulihisi kama mimi namtaka huyo Ndele wako. Ona sasa Maskini ya Mungu amekuacha bado mdogo mwe.
Sina hakika kama kanikimbia. Ni siku chache tu hajarudi nyumbani. Ila nina uhakika ameenda, atarudi kwa sababu yeye ni mume wangu.
Sasa unashindwa kuelewa kipi? Mwanaume kakuacha kaondoka. Huko aliko Ndele anakuwa ni mvuta ngada, saizi analala kwenye mitalo. Ndele kabadilika. Sijui hata huko aliko atakuwa na hali gani. Pombe ni yeye, sigara ni yeye, yani kila kitu kibaya Ndele ni yeye. Hapo wewe unashindwa kuelewa kitu gani? Na sijui kama atakuja kukukumbuka kwa sababu huko duniani, huko nje kuna mambo mengi sana. Sijui lakini
Foinike, unaongea sana. Hata sielewi unanishauri au unafanya nini, sielewi, kwa sababu wakati huu mimi nahitaji mtu ambaye anaweza kunishauri kipi cha maana cha kufanya na sio kunisimanga. Foinike, nikuulize kitu. Hivi umeolewa?
He? Unaongelea kuolewa mimi? Ha, mimi siwezi nikaolewa. Na ndio maana wanaume wakija mimi nawakataa. Siziwezi hizo heka heka unazozipitia wewe, yani siwezi. Eti mimi nimeolewa? Mimi siwezi, yani siwezi.
Unawakataa au wao ndo hawakutaki kulingana na huo mdomo ulionao? Maana unaongea, usemi nitaongea kesho. Mtumishi unaongea, yanakutoka. Dada we. Ah, hebu upunguzage. Na nikwambie kitu Foinike. Haya maisha sisi wanadamu iko hivi. Kuna kila yani wakati unatofautiana. Si kila wakati utakuwa ni wakati wa furaha. Kuna wakati mwingine watu tunapitia shida. Lakini hiyo imani, mbona wakati wa raha nilikuwa na Ndele? Sasa hivi eti wakati wa shida ndo kwa sababu yeye labda ametoka, labda kaenda sehemu. Mimi siwezi kumkimbia, of course ni mume wangu na ninaamini kwamba atarudi. Na sisi ni watumishi wa Mungu, tunaishi katika misingi yake yeye Mwenyezi Mungu. Hatujafundishwa kukimbia ndoa. Hatujafundishwa kusimangana. Unaongea yani too much.
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Hebu jitahidi kustiri mdomo wako ili tumwepushe shetani. Unajua mimi ni binadamu, nina moyo. Moyo wa nyama ambao muda mwingine unasababisha hasira. Unajua ni nini kitatokea endapo mimi nitakasirika? Tutakoseana mimi na wewe. Na tukikoseana tunamkosea Mwenyezi Mungu.
Haipendezi.
Haipendezi kabisa. Kwa sababu unajua nini mtumishi wa Mungu? Sisi ni binadamu. Leo kwangu, kesho kwako. Si mbaya kumpa mtu ushauri, lakini sio kwa kumsimanga. Wewe hapa unipi ushauri unanisimanga. Of course unanisema na kunishauri vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Na yeye ni mtumishi wa Mungu, unaelewa nini maana ya neno la Mungu.
Haya mtumishi, lakini mimi nimeongea sio kwa ubaya. Kama nimekukosea nisamehe.
Punguza mdomo. Leo kwangu, kesho kwako. Asante sana. Uwe na siku njema.
Hivi huyu anajikuta nani huyu? Yaani ananinyamazisha mimi. Tena mshukuru tu Mungu nimeamua kunyamaza kwa hiari yangu. Yaani haya niliyoongea naonekana yamemchoma sana, na mimi nataka ya kuchome na ya kuingia, yaani dozi ikuingie. Halafu jamani, hivi mimi nitaolewa kweli? Maana na mimi naona na mdomo. He. Sijui.
Kuna kitu nashindwa kukielewa. Kwa nini kiongozi amekikataa kile ambacho mimi naamini kilikuwa kitu sahihi, kwamba kinaweza kikaaminisha chama? Ingalikuwa nilifanya jitihada zote. Yaani sielewi nimekosea wapi.
Bantu, kwenye maisha kuna kukosea, na muda mwingine watu huwa wanakosea kwa kujua au pasipo kujua. Lakini imani yangu kubwa ni kwamba wewe umekosea pasipo kujua, na kosa lako ni dogo sana. Kosa lako ni dogo kwa sababu ulikuwa haujui. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Imani yako ya chama uliyoileta kwenye chama sio mbaya na wala haujakosea, ila changamoto ni kwamba ile imani yako uliyoleta kwenye chama, katika wale wanachama tulioko pale, kuna mmoja ni mhusika wa kile ulichokileta pale.
Namaanisha nini?
Bantu, nilikwambia siku ile unatakiwa uwe smart sana kwenye kufikiria. Akili yako inatakiwa ifanye kazi sana kwenye kufikiri. Jaribu kuwa mtu wa kufikiri sana kuliko kuuliza. Lakini usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Nenda kapumzike Bantu, nenda kapumzike, najua hauko sawa.
Najua uko sawa Bantu. Nenda kapumzike. Nenda kapumzike ili uweze kuwa sawa. Ila kila kitu kipo sawa. Uwe na wakati mwema.
Kilaka! Kilaka! Kilaka!
Bwana Yesu asifiwe Kilaka.
Amina, nakusikiliza.
Kilaka, mimi nakupenda.
Wewe Abigail, unajua mwenzio, mimi mara kadhaa nilikuwa nikisikia kwamba kuna muda shetani anakuwa yupo kazini, nilikuwa sielewagi. Lakini sasa hivi nimeanza kuelewa. Unajua wewe sio mwanamke wa kupendwa na mimi. Yaani mimi sio wa kukupenda wewe. Na hicho ndio kilichoniaminisha kwamba kipindi nakupenda basi shetani alikuwa kazini na shetani alikuwa amenishikilia. Yaani alikuwa amenishikilia haswa. Mimi sio wa kukaa eti wa kukufikiria Abigail ulivyo hivyo. Kweli. Ndawani nikute jadu unajua. Haki ya Mungu wewe. Kuwa serious basi. Fanya vitu ambavyo unajua kabisa wewe kuna namna vitakuweka sawa. Tafuta maisha basi. Sawa. Ukinitafuta mimi utapotea na mimi sitaki wewe upotee. Wewe sio mwanamke wa kuwa na mimi. Na sidhani kama nitajaribu kuwaza tena kuwa na wewe. Na hii ndio maana halisi ya kwamba bahati haijirudii mara mbili. Alafu mbona wanaume wapo wengi sana? Tafuta mwanaume ambaye atakuwa wazi yako, atakupendeza wewe, mtapendana. Yaani mimi hata nikisema nikudanganye nitakudanganya, yani nitakudanganya kama nilivyokuwa najidanganya. Hem, vuta picha, mimi tu nilikuwa najidanganya kukupenda wewe. Hivi nadhani hem, tafuta mwanaume. Ila kubwa kuliko ni kwamba kaa muombe sana Mungu. Mimi naamini atakupa mwanaume mzuri ambaye atakuwa wazi yako. Tena azi yako. Elewa neno azi yako. Mimi sio azi yako. Sawa? Muombe Mungu. Na ukija kurudia tena kuniita, nitakuja nikutie mwezi. Na naamini kabisa watu wataamini wewe ni mwizi. Ila muombe Mungu.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go. People they see me like say I strong, but inside my heart, na broken soul. Who go save me from this night? Who go hear me when I cry? Even when I call your name, silence be the only reply. I be shadow where they bleed, that prophet where they weep. All this power no fit heal. All the wounds where I dey feel.
Unajua ndugu yangu, kwanza kabisa ningependa nikuombe msamaha
Safi kabisa.
kuhusu hili swala la ndugu yako. Unajua hili swala la ndugu yako unalichukulia kawaida sana, hujalitia maanani, unalichukulia kawaida sana, hujalitia maanani kabisa. Sasa ningependa nikushauri jambo. Kwa nini wewe usionyeshe ushirikiano katika familia yake? Ningependa nikushauri jambo, inabidi uoneshe ushirikiano katika familia yake. Hiyo ndio itakuwa pona pona yako. Kama utacheza vibaya, wewe utakuwa mshtakiwa wa kwanza kwenda polisi.
Jambo unaloliongea kama lina ukweli ndani yake hivi.
Huo ndio ukweli asilia na wala ujifichi. Ukinipuuzia utayaona, usipopuzia utakuwa salama tu. Fata nilichokisema mimi, maana ndio njia sahihi kwako.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa, nitalifanyia kazi hilo jambo.
Sawa ndugu yangu, haina shida. Ngoja mimi nikuache.
Sawa sawa.
Bwana ndiye kimbilio letu. Usikate tamaa ndugu yangu.
Rafiki yangu Ramkani, toka umeniaga unaenda kwa mama Nabii, sijakuona tena rafiki yangu. Hivi ni kitu gani kinaendelea huko uliko? Hakika umeniweka matatani sana Ramkani.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go. People they see me like say I strong, but inside my heart, na broken soul. Who go save me from this night?
Ah.
Nakuelewa vizuri sana. Na huwa nafahamu ni nini kinaendelea kichwani kwako pale unapocheka. Sasa unadhani itakuwaje na ishatokea? Huwezi kurudisha tena. Na ukiangalia yule ni mwanachama mpya, hajui chochote na wala haelewi lolote kuhusu familia yako. Unachotakiwa kufanya hapo ni kusamehe na kusahau.
Naomba unisikilize. Kumbuka mimi sitojali kuwa yule ni mwanachama mpya au la. Ikionekana mimi nahitaji kutoa sadaka na mwanangu wa pekee alikuwa ni yule yule, nitatoa sadaka gani? Sitojali mimi kuwa mwanachama mpya au mwanachama mzoefu. Mimi ninachohitaji ni mtoto wangu tu.
Siku zote watu wanasema serikali ya mtu ni kichwa chake mwenyewe. Kwa hiyo una muda mzuri wa kuamua kipi bora na kipi sio bora.
Huyu Bantu mtoto wa juzi ameingia jana tu, leo mimi ananiweka kwenye wakati mgumu kabisa. Tajua ninavyodili naye, hii aishi mpaka iishe.
Kiraka, kwa nini umekuwa ni mwanaume ambaye unaniumiza? Kwa nini unanifanyia haya Kiraka? Kwani mimi nina makosa gani kwako? Mimi nina mapungufu gani eh? Niambie basi wapi nimekukosea, mimi nikuombe msamaha. Niambie wapi nimekukosea basi Kiraka, nirekebishe. Umekuwa ni mtu ambaye ulikuwa ukinisimamisha, unaniambia mimi ni mzuri, unanisifia, lakini kwa nini leo umekuwa hivi? Unakuwa unaniambia maneno mabaya yanayoniumiza Kiraka, yaani nashindwa hata nieleweje. Siku nzima nimebaki nalia, sielewi chochote. Sijui yaani nimekosea nini. Basi naomba uniambie nilipokosea, basi nikuombe msamaha. Mimi ni binadamu Kiraka.
Abigaili, kwa hicho ndo kinachokuliza? Kama unakuwa mtu mzima huna akili wewe. Aya, baba akitoka hapa akikukuta unalia kisa mapenzi, alafu wewe si ndio ulikuwa unamkataa Kiraka wewe? Yeah? Lijitu lizima ovyo ovyo ovyo. Mbona kama huna akili wewe? Si ulikuwa unamkataa Kiraka wewe eti? Aya leo Kiraka sijui ng'ang'ang'ang'ang'a sijui umenikataa. Kwa uzuri gani? Si ulikuwa unalinga? Nishakwambia wewe dada mbaya. Eh? Kwa sura gani hapo yenye ulikuwa unalingia mwanzo? Aya, Kiraka ameongezekewa na nini? Ana gari, ana pesa, amekuwa mweupe. Aya, amebadilika na nini Kiraka kati ni yule yule? Mbona nilikuwa nakwambia dada yangu? Eh? Alikuwa anakuja, anakwambia, anaeleza hisia zake, ukawa unamkataa. Aya, leo kinachokuliza? Tumia akili wewe. Mbona wanaume wako wengi?
Tunakoelekeana huko tunapasuana, so muda sawa. Usinitibue. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Sikuwa unasubiria wakati wa Mungu ulio sahihi. Kwa hiyo ndio sahihi, si ndio?
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go. People they see me like say I strong, but inside.
Mama mnihurumie. Nasikia joto sana humu. Mama nabidi toa ni humu. Mama mnihurumie jamani, nisamehe nisirudi. Mama mnitoe humu, nasikia joto jamani. Nisameheni, mimi sirudi tena. Sirudi tena jamani, mama mnitoe humu jamani. Mama mnitoe, sirudi.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama.